Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Ninamtukuza Mungu maana ni asubuhi njema, amenipa uwezo nikaweze kunena na mpendwa ambaye ananisikiza ili tukaweze kutiana moyo katika hii safari ya wokovu, tukaweze kulishwa neno la Mungu ili tukaweze kuendelea na maisha vile inavyostahili kulingana na upendo wa Mungu. Na leo ningetaka tusome kutoka kitabu cha Jabezi. I just want to encourage someone through this chapter of Chronicles chapter 4, verse 9 to 10. And it says, there was a man named Jabez who was the most respected member of his family. His mother had given him the name Jabez because his birth had been very painful. But Jabez prayed to the God of Israel, "Bless me, God, and give me much land. Be with me, God, and give me much land. Sorry. Be with me and keep me from everything evil that might cause me pain." And God gave him that he prayed for. Nataka kukuambia mpendwa, asubuhi ya leo ya kwamba inaweza kuwa unapitia magumu, inaweza kuwa unaona ni kama umefikia kikomo, inaweza kuwa kuna watu wamekubandika hata majina kwa sababu ya magumu ambayo unapitia. Inaweza kuwa hata ukipita mahali unaona tu watu wanaangaliana, wanajua ndio ule Jabezi anapita, maana tumeitanishwa na hilo jina Jabezi. Ukiwa mtoto wa Mungu lazima utaitanishwa na jina la Jabezi. Kwa nini niseme vile? Kwa sababu tunapitia magumu kama wapendwa wa Mungu, kama watumishi wa Mungu tunapitia magumu, na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu ametuachanisha. Hiyo inamaanisha ni watoto wa Mungu na tuko katika darasani ambalo Mungu anataka tujue ya kwamba anatuongoza na atatushindania, maana safari ikiwa ndefu, umuite Mungu na muambie kama vile Jabezi alivyoita Mungu na akamwambia, "Bless me, O Lord, bless me, God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause me pain." Jabezi alitamani sana kubadilishiwa lile jina, alitamani sana kubadilishiwa maisha kupitia lile jina, aitwe hata kama ni Jabezi, lakini awe na maisha angalao awe na maisha ya furaha, angalao akuwe katika ile hali ya kuwa katika yani uninio tutahitaje furaha. Unajua saa zingine unaweza kuwa umepitia magumu sana, umepitia magumu mpaka hata watu ukipita mahali wanajua, huyu ni ule wa kukopakopa, huyu ni ule anafungiwangwa nyumba, huyu ni ule. Itafika kikomo, inafika kikomo, inafika mahali, inafika kikomo. Just keep on calling upon God, because God is on the throne and he sees everything that happens. He sees everything that you are going through, and that does not mean that the situation will stay there. No, because there is no situation that is permanent. God will keep on changing. God will keep on opening big doors for you as long as you call upon him, because he says in his word says in Matthew chapter 7:7 that knock and it shall be open. Look and you will find. Because hata ukienda mahali na usimame tu kwa mlango bila kubisha, how will that person know that you are there, that the door want to be open, that there is anyone at the door? You have to knock. So that's why God says knock and it shall be open. Wacheni tuzidi kunyenyekea katika ufalme wa Mungu, tuzidi kubishia Mungu mlango, tuzidi kuwa stubborn, tumubishie mlango. Haijalishi ni wakati mgani, haijalishi ni usiku, haijalishi ni mchana, wacha tukambishie Mungu mlango. Na maisha yetu yataendelea kuinuka, maisha yetu yataendelea kupanuka katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu si kama mwanadamu. Mungu wetu hawezi akatuachanisha. Mungu wetu ni Mungu anayetenda vitendo vya ajabu, ni Mungu anayeweka ahadi inayotimia. So kila mmoja ambaye ananisikiza, naweza kutaka kuambia ya kwamba Mungu ni upendo na anautupenda na ako pale pale.
Pale. Yeye ndiye jana, leo na milele. Atazidi kutuongoza katika hii safari. Najua safari ni ngumu, kuna milima, kuna mabonde, kuna obstacles ambazo zinakuonyesha ni kana kwamba hautafika. Nataka kuambia ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanaongozwa na mtumishi Musa, wakafikia pale Red Sea, wakaona ni kana kwamba hawataweza hata kuvuka, maana kulikuwa na bahari nyuma, kuna wanafarao walikuwa wanawafata na zile farasi zao mbio mbio. Wakaona sasa tumefikia kikomo, maana hatuna pa kukimbilia. Wakaona ni kana kwamba wamefika mwisho, wakaanza kunung'unika na kulaumu Musa, wakimwambia Mungu wako ametuleta hapa kutuangamiza, afadhali angetuacha mahali pale. Wapendwa, msianze kunung'unika mkiona milima imeinuka, msianze kunung'unika mkiona mabonde yamekuwa mengi. Afadhali kumuita Mungu, naye Mungu atawapatia njia kama vile alivyopatia Musa na akamwambia inua fimbo. Naye Musa alipoinua fimbo aliomba na Mungu akafungua ile bahari na ikafunguka. Wapendwa, ukiomba katika maombi, ukiwa katika unyenyekevu mbele za Mungu, ukiwa umebondeka mbele za Mungu, Mungu atafungua njia ambazo unaona haziwezi kufunguka. Maana Mungu si kama mwanadamu, atakuambia inua fimbo yako, inua fimbo yako, nitakutendea katika maishani mwako. Haijalishi watu wanakuongelelea nini, haijalishi watu wanakuita majina ambayo yanakaa vipi, wewe mtazamie tu Mungu wako, usiangalie magumu yale unapitia, na kwamba umepitia hali ngumu mpaka unaona afadhali nichukue tu dawa, nichukue angalau dawa nikunywe nikufe. No, that is not solution. That is not solution. Why am I talking about pain that we are going, the pain that we are going through in our life? Because now maisha penye imefikia, watu wamefika mahali wanaona ni kana kwamba hawawezi kutoboa katika maisha. Solution ni kuchukua dawa na kumeza na kukunywa na kukufa, na ama kuchukua hata kama ni kisu kuua familia yote na kukufa. Yani watu wameingiwa na ile roho, maana hilo ni pepo, hilo ni pepo limeingia watu ya kuonyesha ya kwamba they are defeated. I want to tell you this morning that you are a victor in your life. You are a victor. Tu Mungu alitushindia alipokufa pale msalabani, pale Kalivari. Wacheni niwaambie mpendwa, ile damu ilitulipia kila kitu, ile damu ilituponya, ile damu ndio inayetulinda katika jina kuu la Yesu Kristo. Sasa nataka kukujulisha ya kwamba ukiwa katika magumu, jua kwamba ile damu ilitulipia, na ni kuinua tu fimbo na kuita Mungu na kumwambia nibadilishie haya maisha kama vile ulivyobadilishia mtumishi wako Jabezi. Naye Mungu si kiziwi, Mungu si kipofu, amesikia na anakuona, anaona machungu yale unapitia, anaona magumu yale unapitia. Na kwa muda, Mungu ana muda wake. Inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni kesho, atakubadilishia, atakubadilishia. Haijalishi umengoja kwa wakati wa aina gani, haijalishi. Just be patient, just be patient and wait upon the Lord. Maana time za Mungu ni zake, si kama za mwanadamu. Anaweza akafanya instantly na akakubadilishia maisha. Anaweza akakaa miaka miwili, anaweza akakaa wiki, anaweza akakaa siku mbili ama tatu, haijalishi. What matters is that you and God will do according to his will. Wacheni tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, I come before you and I glorify your name, O my dear King of Glory. Ninakutukuza Baba, ninakuinua jina lako Jehova, nikisema wewe ni Mungu aishie milele, wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiye ninayeita wakati huu Jehova. Ni kwa ajili ya watu wako Jehova, ni kwa ajili ya matendo yanayoendelea duniani kote Jehova. Baba, tazama kumekuwa na magumu Jehova, tazama watu wamefika kikomo, Mungu wa Israeli, watu wanaona ni kana kwamba wamefikia mwisho Jehova, hawawezi tena ndani ya maisha yako Jehova. Nami ninakuita Jehova, nikitumia Baba neno lako Jehova ambalo linatuambia Jehova ya kwamba kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Jabezi, baba aliyezaliwa na mamake kupitia uchungu Jehova, naye mamake kwa ajili alipitia uchungu akaamua kumuita Jabezi. Baba, tazama, he was the most respected person on his family.
Because, oh my dear Father, he humbled himself before you, Lord. Alikuwa anakujua Jehova. Hakuna mahali tumeambiwa ya kwamba mandugu za Jabezi walikuwa wako respected. But Jabezi, that he was named pain, and he was going through pain all his life. Alinyenyekea mbele za Mungu, na alipogundua ya kwamba amepewa lile jina ambalo ni uchungu, alinyenyekea mbele za Mungu and he told God, bless me, give me much land, and keep me away from anything evil that might cause pain in my life. Nasi Baba tunaitana Jehova. Baba, ukatuondolee machungu Jehova. Waliofikia kikomo Mungu wa Israeli wanaona ni kana kwamba wamefika kikomo Jehova. Baba, wacha ukawainue maisha yao Jehova, ukafungue milango mipya Jehova. Baba, wakakubishie mlango Jehova, maana neno lako linasema Jehova katika Jeremiah 29 and verse 11, oh my dear Father, that God, oh my dear Father, you have good plans for us, oh my dear Lord, plans for prosperity and not for disaster. The God, oh my dear Father, when we call upon you, oh my dear Lord, you will open those doors, oh my dear Father, because your book also says, oh my dear Father, in Jeremiah 33 and verse 3, oh my dear Father, that call unto me and I will reveal marvelous things that you do not know, oh my dear Father. Baba, wacha watu wako wakanyenyekea mbele zako Jehova, wakabondeke mbele zako Mungu wa Israeli, wakakuita Jehova Jireh, wakajue wewe ndio unayekuwa na funguo Jehova. Haijalishi kuna mageti yanatoshana vipi, haijalishi ni makubwa ya aina gani, wewe ndio unayekuwa na ule ufunguo Jehova wa kufungua njia mpya Mungu wa Israeli katika maishani Mungu aishie milele. Baba, tukikuita na tukikuabudu Jehova, tukikuita na tukuamini Mungu wa Israeli, Baba utatenda katika jina kuu la Yesu Kristo, maana neno lako linasema Mungu aishie milele katika John 14, oh my dear King of Glory, ya kwamba Baba tukiamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Bwana ni Yesu Mungu wa Israeli, nasi Baba tumeitanishwa na jina la Yesu, ya kwamba yale tutakayotamka Mungu wa Israeli na tukiri na kinywa chetu ya kwamba Yesu ni Bwana, Baba unaenda kutenda katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunaenda kutenda makuu hata kuliko hayo Jehova, maana tumepewa mamlaka ndani ya maisha yetu, tumepewa mamlaka ndani ya ufalme wako Jehova, ya kwamba Baba ulipotuumba Jehova ulituangalia na ukasema it is good, oh my dear Father. Haukutuangalia ukasema it is bad, oh my dear Lord. You looked at us and you say it is good, oh my dear Father. The moment you created us, oh my dear Father, you saw something good in us, oh my dear Father, because you created us through your image, oh my dear King of Glory. Baba, tunasambaratisha Jehova chochote kile ambacho tunatuonyesha ya kwamba sisi ni dhaifu, Mungu wa Israeli, tunakisambaratisha katika jina kuu la Yesu Kristo, maana wewe ni muweza Baba katika kila jambo Jehova. Baba, ukatupa mamlaka Jehova, ulipomaliza kutuumba Jehova, ukatupa mamlaka ya kuamurisha, ukatupa mamlaka ya kutaja majina hata kwa wanyama Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Uabudiwe Baba, uinuliwe Jehova, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu tunayetazamia Jehova. Nami ninatabiri Jehova Jireh mchana wa leo Jehova Nisi, wote wanaopitia magumu Jehova, wote wanaosononeka Mungu wa Israeli, wanaona ni kama wamefikia kikomo Jehova Jireh, Baba ukapanue njia zao Jehova, ukafungue milango mipya Jehova, ukafungue maisha mapya Jehova katika maishani mwao Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo, maana wewe ni muweza Baba katika kila jambo Jehova. Ninakuita Baba ukatende ivaraitaria kurisaya rimazaya ria kurisaya, ninakuita ukatende Jehova katika maishani mwao Jehova, ukabadilishe Jehova, ukabadilishe mauaji Jehova. Baba, watu wakaache kuuana Jehova, hilo pepo likangamia Jehova, likateketee katika jina kuu la Yesu Kristo, maana halina mamlaka yote ndani ya watu wako Jehova. Ninaliangamiza nikilikemea Mungu wa Israeli, nikisema likangamie, shetani akapange virago vyake Jehova, maana tumebadilishiwa majina Jehova, tumebadilishiwa maisha Mungu wa Israeli, kama vile mtumishi wako Jabezi Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Neno lako linasema Jehova ya kwamba hatutashinda Baba kwa ajili ya uwezo wetu Jehova, hata kwa ajili ya uwezo wa majeshi Jehova, bali tutashinda ni kwa ajili ya uwezo wako Mungu wa Israeli, katika jina kuu la Yesu Kristo. That God, oh my dear Father, you are wanting to tell us also, my dear Father, in Matthew chapter 6 and 33, oh my dear Father, that instead we should be concerned with the kingdom of God, oh my dear Father, and everything will follow us, oh my dear Lord, in the mighty name of Jesus. I decree and declare that upon your people, for I renounce any spirit of death, oh my dear Father, upon your people, oh my dear King of glory, and I replace with the spirit of life, life, life. I replace with the spirit of life, life, life. I replace with the spirit of supernatural health, of prosperity, of restoration, of harmony, of peace, oh my dear King of glory, of safety, oh my dear King of glory, in the mighty name of Jesus. Any spirit of stagnation, any spirit of delay, of rejection, oh my dear King of glory, of backwardness, oh my dear King of glory, of slow motion in the mighty name of Jesus, of lust, oh my dear King of glory, of anger, oh my dear Father, I destroy them, oh my dear Father, upon your people, oh my dear King of glory. I destroy and come against them, oh my dear Father, nikisambaratisha Jehova, nikisema hazina mamlaka yoyote Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo Jehova. Umetubadilishia maisha Jehova. Father, we agree with heavens, oh my dear Father, that whatever heavens agree, oh my dear Father, we agree with the heavens, oh my dear Father, because what is passed in the heaven, it is also passed here on earth, oh my dear Father. Come, oh my dear Father, let your kingdom come upon your people. Let your kingdom come upon your people, upon the sick, oh my dear Lord, upon the families, oh my dear Father, upon our countries, oh my dear Lord, in the mighty name of Jesus. And let your will be done on other cities in heaven, upon, oh my dear Father, your servants, oh my dear King of glory. It doesn't matter what, oh my dear Father, but let your will be done on other cities in heaven. We decree and declare, oh my dear Father, that we are victors, oh my dear Lord. We are victors in the mighty name of Jesus. We have won the race, oh my dear Father, and we are heading to the destination, oh my dear Father, where you are waiting for us, oh my dear Father, to give us the prize, oh my dear King of glory. I decree and declare that God, oh my dear Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. I thank you, Jehovah Jireh. I thank you, Jehovah Nissi, because you are worthy, oh my dear Lord. You are worthy, oh my dear King of Kings. You are worthy, oh my dear Father, Lion of Judah. And I glorify your name, oh my dear Lord. Wewe ni muweza, Jehovah. We are programming our life, oh my dear Father. This moment, oh my dear Father, upon each and every one, oh my dear Father, as I stand as an altar, oh my dear Father, on behalf of each and every one, oh my dear Father, that is going through pain in their life, that God, oh my dear Father, as I program their life on their behalf and pronounce, oh my dear Lord, and decree and declare, and oh my dear Father, prophesy through the prophecy, oh my dear Father, that God, oh my dear Father, they are victors, oh my dear Father, they have won, oh my dear Father. There's going to be testimonies, oh my dear Father, and to this, oh my dear Father, people are going to testify, oh my dear Father, people are going to testify, oh my dear Lord, because you are an answering God, oh my dear Father, and you have heard their cry, oh my dear Lord. Enough, it is enough, oh my dear Father. We will not pray pathetic prayers, oh my dear Father, but, oh my dear Father, we are going to pray prophetic prayers upon our life in the mighty name of Jesus. We are going to decree and declare upon our children. We are going to bless our children. We unchain everything, every curses that come, oh my dear Father, from our great grandparents, oh my dear Lord, those chains that were tied upon us, oh my dear Father, anything that was spoken, oh my dear Father, against your will unto our life and to your people's life, oh my dear King of glory, we decree and declare that God, oh my dear Father, those curses are broken in the mighty name of Jesus, because you are worthy, oh my dear King of glory. I thank you, Father, for this moment that you have given me, oh my dear Father.
To come before you and glorify your name on behalf of your people, my dear Father, and to pronounce the God, oh my dear Father, that we are winners, oh my dear Father. We are victors, oh my dear Father. We have won against the devil, and he has nothing, nothing against us in the mighty name of Jesus. Hana uwezo wowote Jehova. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi, Mungu wa Israeli, kazidi kututetea Jehova. Umezingirwa na wazee 24, Mungu wa Israeli, wanaotutetea kila wakati Jehova, wakituombea msamaha Jehova. Nami Baba, mchana wa leo Jehova, ninaungana nao Jehova, nikisema ya kwamba Mungu wa Israeli, Baba ukatusamee Jehova, tusamee Mungu aishie milele katika jina kuu la Yesu Kristo. Na wewe Baba ni muweza, tunakushukuru tukiringa na jina lako Jehova, maana sijawahi ona majina kama haya Jehova, majina yanayopendeza Mungu aishie milele, majina yanayo na mamlaka Mungu aishie milele. Ninakutukuza Baba nikiringa nayo Mungu wa Israeli, maana yanapendeza katika kinywani mwetu tukiyataja Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.